Mimi naitwa Josephine Bruno, ni mkazi wa Kinyerero, kata ya Mwisenge, Musoma mjini. Mimi tangia nimeanza mradi wa TASAF, kwa kweli umenisaidia na umenifungua macho. Nilikuwa sina mradi wowote, lakini baada ya kuwa TASAF nilianza kufuga kuku, au kuku nadhani wao wanaonekana, baadaye wakafa. Walivyokufa nikaona hao kuku wananisumbua, nikaanza kufuga bata. Ninapofuga bata nikiwauza naweka kwenye mradi huu wa mawe, na maana ninaajiri mtu anaponda jiwe namlipa, alafu naponda kokoto mimi mwenyewe. Kuna wakati naweka watu wananisaidia. Nikiuza bata na uwezo wa kwenda kununua magogo ambayo ni miti. Unanunua mti unaokatakata, wanakuja kuchomea mawe. Kisha choma sasa ndio natengeneza kokoto hii nauza. Kwa kweli nauza napata faida yangu inakuwa 70,000, sababu unakuwa umesha walipa na wengine wanaokusaidia, hasa wanaochoma mawe makubwa. Hiyo hela huwa inanisaidia kwa mambo kama hivyo, kusomesha watoto. Unasomesha watoto wako kwa kutumia hii hela. Unaweza ukachukua mkopo ukapeleka ukalipa ada 400,000, lakini baadaye ukaja hapa ukapata hela ndogo ndogo ya kuweza kuwezesha ule mkopo kila wiki. Sasa kwa hiyo naishukuru sana mimi TASAF. Hata ikitoweka sasa hivi naweza kuendelea na huu mradi wangu wa mawe ambao ni mkubwa na ufugaji wa bata ambao hausumbui kwa kutumia madawa nini. Wenyewe ni mara chache sana kuona wanakufa. Kwa hiyo huu mradi mimi umekuwa endelevu kwangu na ninaishukuru TASAF. Hata sasa hivi ikisema ya TASAF sasa basi huu mradi utakuwa endelevu kwangu. Utanisaidia kulisha na wajukuu wangu hawa nilionao. Na pili, TASAF imenisomeshea mwanangu chuo.